Kigamboni, nikupongeze kwa ziara yako ya kufanya ukaguzi wa madarasa katika mkoa wa Dar es Salaam. Nianze na mimi kutoa pongezi nyingi sana kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa hichi ambacho amekifanya cha kupitia mfuko kikapu cha mama cha kutoa fedha kwa ajili ya ujenzi wa madarasa sehemu mbalimbali nchini ili kuhakikisha kwamba wanafunzi wote ambao wamehitimu darasa la saba wanapata nafasi ya kwenda sekondari pasipo kijana yoyote kukosa fursa hiyo. Na mimi nimekuwa nafuatilia sehemu mbalimbali ya nchi na kwa kweli kazi kubwa imefanyika, na katika mkoa wa Dar es Salaam nikupongeze wewe na wakuu wa wilaya kwa usimamizi mzuri, na sisi naomba tufikishie salamu kwa Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa ambayo amefanya kuhakikisha kwamba watoto wa Tanzania wanaelimika. Na mimi niliweke vizuri tu, kwa nini sisi Kigamboni tumepata madarasa 10 tofauti na maeneo mengine. Tujipongeze sisi wana Kigamboni. Ni wilaya ambayo ina shule nyingi za sekondari na idadi ya wana Kigamboni ambao wanahitaji nafasi za kuja sekondari ni nusu ya mahitaji ya shule zote. Kwa hiyo watoto wetu wote wakienda sekondari, tuna 50% nafasi nyingine zinabaki, na ndio maana tunapata wanafunzi kutoka wilaya nyingine kuja kusoma kwetu. Kwa hiyo sisi Kigamboni hatuna shida ya shule za sekondari, tuna upungufu wa madarasa ya shule za msingi. Kwa hiyo nategemea kwamba itakapokuja fedha nyingine ya shule za msingi mtaona kwamba Kigamboni na sisi tunapata nyingi zaidi. Sio kwamba kwa maana wengine wanaweza kaenda katafsiri vibaya kwamba Kigamboni tulikuwa nyuma nyuma, hatukuhitaji madarasa ya sekondari. Hapana, waliangalia uwiano na sisi tunajitosheleza. Niwapongeze sana uongozi wa wilaya, Mheshimiwa mkuu wa mkoa pamoja na wazazi wa Kigamboni na walimu wetu katika swala la ufaulu. Kwa kweli tuko vizuri sana katika wilaya ya Kigamboni, na hata katika ujenzi wa madarasa tumeweza kufanya vizuri sana. Katika 10 bora elimu msingi tu katika halmashauri 184 sisi ni wa 9. Tumewazidi wazazi ambao watuzaa ambao siwataki kuwasaja hapa, na tumewazidi hata wale mapacha wetu ambao tumezaliwa siku moja ambao siwezi nikawataja hapa. Lakini nimalizie tu Mheshimiwa mkuu wa mkoa kukupongeza wewe binafsi kwa kazi kubwa ambayo unaendelea kuifanya katika jiji la Dar es Salaam. Kwa kweli tumeiona kazi, tunakuona kila siku huko kwenye vyombo vya habari, tulikuona ulipokuwa umesimamia masuala ya mradi wa maji. Kwa kweli hongera sana, ndani ya muda mfupi tuliona kwamba jambo la maji liliweza kukamilika. Hili nitaka nikupe pongezi kubwa sana kwa niaba ya wakazi wa Kigamboni. Tukushukuru kwa kauli yako kuhusiana na barabara ya Kibada Mwasonga. Ni kero kubwa sana kwa wananchi wa Kigamboni, na naamini kwa uwezo wako tukishirikiana kwa pamoja tutakwenda kulisimamia hili. Nimalizie kwa kuchomekea moja tu. Najua hili sijakudokeza lakini nalichomekea hapa. Tunatambua kwamba tulikuwa na mgao wa maji hapa karibu, lakini sasa hivi tuna mgao wa umeme. Tunatambua kwamba serikali imeshatoa kauli kwa vyanzo cha tatizo la mgao wa umeme, lakini tunatambua juhudi ambazo serikali inazichukua kuhakikisha kwamba huu mgao unafika mwisho. Wananchi wa Kigamboni wanachokiomba, ratiba izingatiwe. Wakisema wanakata leo asubuhi mpaka saa 12 basi ishie hapo, na kama ni mara mbili kwa wiki basi iwe ni mara mbili kwa wiki. Kwa kweli sasa hivi hali ya umeme Kigamboni sio nzuri sana, sio nzuri sana, na ratiba ile azingatiwe. Kwa hiyo nitaka hili Mheshimiwa mkuu wa mkoa, ukimaliza ile darasa basi hebu lisimama na hili, kwa sababu kuna wajasiriamali wengi, walipa kodi wengi na wanashindwa kufanya shughuli zao za maisha kutokana na hali ya mgao wa umeme kutozingatia ile ratiba. Nakushukuru sana Mheshimiwa mkuu wa mkoa.
Asante sana.